لله الذي جعل لنا من أنفسنا أزواجا وحث على التراحم والتعاون بين الزوجين وجعله أساسا ومنهاجا به تسعد الأسرة وتزداد سرورا وابتهاجا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Ndugu zangu katika imani, nimesimama kwa amri ya kaka zangu kwamba walau na mimi niseme neno, lakini najua kuna wajuzi zaidi yangu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie niweze kufikisha kalima ambayo itaingia katika nyoyo za watu. Ndugu zangu katika Uislamu, inaposomwa hutuba ya ndoa ndipo zinaposomwa shuruti za ndoa. Khatibu anaposoma yale ni maneno ya Kiarabu, lakini hayo ndiyo yanayokamilisha mkataba baina ya mke na mume, kwamba zawajtuhu iyaha ala hukmi kitabillahi almunazzal, nimemwozesha huyu kwa mujibu wa hukumu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoteremshwa, bimaana ya Qur'an, wa sunnati nabiyihi almursal, na kwa mujibu wa sunna za mtume aliyetumwa. Alafu shurti nyingine inayofuata kwamba muishi kwa wema, na ikibidi kuachana muachane kwa wema.
Kina mama tunaomba mpunguze kelele.
Ndugu zangu, katika swala hili wengi tunafeli. Ukweli ni kwamba watu wanafikiria wema ni mtu kuridhika. Watu wanafikiria wema hauna hasira, kwa sababu haiwezekani hata siku moja watu mkaachana mkapeana talaka huku mnacheka. Haijawahi kutokea kitu kama hicho. Ni lazima kutakuwa kuna vitu ambavyo vimeleta kero, vimesababisha watu wafanyeje, ibidi sasa wanaachana. Sasa ilipotajwa kwamba ikibidi kuachana muachane kwa wema, maana yake hata mkiachana, baada ya kuachana msifanyiane uadui. Mtu anaachana na mke wake au mke anaachana na mume wake, akishaondoka anachukua na watoto. Akifika nao watoto kule kwao, cha kwanza anawaambia baba yenu alishakufa. Baba yenu alishafanyaje? Huo sio wema. Ndio maana tunasema mkiachana muachane kwa wema, ule udugu ubaki kuwepo, isiwe ni uadui wa namna hiyo. Ndoa nyingi zinavunjika, lakini bahati mbaya ndoa hizo zinakuwa pia ndio sababu ya kuvunja na udugu. Wengi wa wanawake, sio wote, wengi wao wanafikiria kwamba kuolewa ndiyo mwanzo wa starehe za dunia, ndio mwanzo wa nini? Wa starehe. Kwa hiyo ninapoenda kwa mume, ule mwezi ule wa fungate unaita Waswahili, sio honeymoon. Sasa anafikiri maisha yote ndio yanakuwaga hivyo kama yai. Hapana, huwa kusudio sio hilo. Kusudio ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia baina yenu muoane ili muweze mkayasolve matatizo yenu pamoja, sio kwamba muishi kama Adam na Hawa walipokuwa peponi. Hapana, kwa sababu duniani hapa tunapoishi tunaishi na matatizo. Ndio, yani unapokuwa sehemu wewe ukiwa upo katika maisha ni kwamba ulipo pale una solve matatizo, ndio mwendo wa maisha. Sasa wanawake wengi sana wanafikiri kuolewa ndio mwanzo wa starehe. Ndio maana siku jiko lisipowaka na meno huyaoni. Siku jiko lisipowaka ndio utajua. Ndio Waswahili wanasema filisika tujue tabia ya nani? Ya mkeo.
Kama walikuwa hawajawahi kusikia sauti yake ikitoka mpaka madirishani, siku hiyo watafanyaje? Mwanaume gani? Mwanaume suruali. Utakashifiwa vya kukashifiwa, vingine havisemeki. Yote hayo ni kwamba huyu mtu hakutegemea katika maisha yake kwamba atakuja kupata dhiki ya maisha kwa mume wake. Tatizo linaanzia hapo. Ndugu zangu, sisi wanaume ni wahanga wakubwa sana. Wenzetu wameanzisha jumuiya nyingi sana za kusaidiana, lakini wanaume hawajawahi, nashangaa hawajawahi kuanzisha jumuiya kwamba hii ya wanaume nao ya kuwasaidia na wao. Wengi wanaonewa jamani, wanaume wanaonewa sana, lakini maskini ya Mungu hawana tabia ya kushtaki. Ukienda pale kwa kadhi, ukikuta mtu anashtaki, basi mwanaume kashtakiwa na mke wake. Ukikuta mwanaume kashtaki mke wake, aisee, hiyo kesi nafikiri itatoka na kwenye gazeti. Haitokei vitu kama hivyo. Kwa hivyo wanawake wengi wanafikiri kwamba maisha ya ndoa ni maisha ya starehe mpaka kufa. Yaani ukishapata mume wewe matatizo yako bye bye. Kumbe sivyo, kwamba Mwenyezi Mungu kakuona umekuwa, sasa anakupeleka ukayabebe yale matatizo yako, uyatoe kwa babako na mamako, umpunguzie na yeye mzigo yule mzee. Hivi jamani, ukitembea humu Uswahilini humu sasa hivi kina bibi wengi au kina babu wengi? Kwa nini? Tunawahi kufa. Tunawahi kufa kwa sababu sisi tunabeba matatizo. Sio utani. Fanya research, tembea mjini. Ukimkuta mzee ana miaka zaidi ya 70 bado yupo na mke wake yupo, wao wameukata. Lakini wengi unakuta hii nyumba ya bibi fulani, hii ya bibi fulani, hii ya bibi, kumkuta babu ni sehemu chache. Kama meno ya mzee hapa yupo, huku tena hamna, yupo. Ndivyo tulivyo wanaume, tunawahi kufa kwa sababu tunabeba matatizo yote ya familia. Mwanamke anakuja pale anaganda pa siku una matatizo. Wachache sana ambao watakaa wakuliwaze, mume wangu, haya ni maisha, Mwenyezi Mungu inshallah atakufungulia na nini, anakuombea baraka, anakuombea. Ni wachache. Tukisema hapa mtu ambaye ana mke alafu anaambiwa haya maneno unayosema anyoshe mkono, itakuwa vichekesho. Manake watu wanaweza kusema ninasema uongo, lakini ukweli, shida zinapozidi ndio matatizo ndani ya majumba yanazidi, kwa kukosa wake zetu ucha Mungu. Zamani, wazee wa zamani, akitaka kutoka nje kwenda kutafuta riziki anashikwa kwanza shati na mke wake. E bana, hebu sogea bana, tunaweza tukavumilia njaa, lakini hatuwezi kuvumilia joto la Jahannam. Allah Allah, unakoenda riziki ya halali. Ndio bibi zetu mama zetu walivyofanya, wanawaasa baba zetu huko unakoenda, Allah Allah, riziki ya halali. Lakini wake zetu leo wanatuambia kalete, umeiba, umefanyaje, utajua mwenyewe ninachokitaka mimi nipate sare ya harusi. Uongo kweli? Ndio maana tunawahi kufa, kwa sababu tunabeba mengi. Kwa hivyo tunahusiana kumcha Mwenyezi Mungu katika ndoa zetu, kwamba hata hapa huyu bwana kaambiwa zaidi ya mara tatu kumcha Mungu katika ndoa yake, na mwanamke naye hivyo hivyo amche. Tena wao ndio zaidi wamche sana Mwenyezi Mungu. Unaona, wazungu wanasema behind any success there is a woman. Nyuma ya kila mafanikio yuko nani? Yuko mwanamke. Kama katengenea mwanamke, wallahi na we mambo yako yatakuwa mazuri, kwa sababu atakupeleka katika njia sawa sawa. Lakini yule mwanamke ambaye anakuyumbisha kwa zile demand anazotaka, kwamba anachokitaka kiwe kun fayakun, wewe ukaibe utajua mwenyewe, lakini kiwepo, huyo lazima akutoe nje ya mstari. Na wengi tunaishi maisha ya namna hiyo. Wahanga ni wengi humu, tukizunguka humu wahanga ni wengi mno. Wanaume hawa wanaficha siri, wanateseka hawa. Bado kusema asalamu alaykum wa rahmatullahi.